Baada ya mechi yetu na JKT tuliweza kurekebisha makosa yaliyotokea, yale mazuri kuweza kuyaendeleza. Sasa hivi tuko kwenye mechi nyingine ya kesho na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji ni moja ya timu nzuri na hata msimu uliopita wameperform vizuri na mwalimu yule yule. Kwa hiyo nina imani mechi zao mbili kuweza kupata matokeo na imani watakuwa wamejipanga kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, na sisi vile vile tumejipanga kwa hiyo mechi ili kuhakikisha tunajiweka katika position iliyokuwa bora. Timu yangu nyingi, asilimia kubwa, wachezaji wengi takriban saba ni wale ambao tulikuwa nao championship, na hii inatokana na preparation. Tulikuwa hatuna muda wa preparation kabla ya ligi kuanza, kwa sababu tulipanda kwenye playoff na tukawa hatuna timu, ikabidi tuanze kusajili mpaka wale wa msimu uliopita. Yaani tulikuwa na maandalizi ya siku 5 tu kabla ya ligi, mechi ya kwanza na Azam. Kwa hiyo nilikuwa na wachezaji wengi ambao ni wazoefu kama unavyosema, lakini kutokana na team combination ndani ya muda mfupi ingekuwa ni ngumu. Kwa hiyo nilipachika wachezaji wasiopungua wawili watatu ambao ni wapya wenye uzoefu, ili angalau tuweze kuwa na performance ile ile ya ligi ambayo tuliokuwa nayo championship, na at least imeweza kuzaa matunda kwa sababu ndicho kitu ambacho tumeanzia hapo na kupata pointi 3 muhimu. Kingine kila mechi ina game plan yake. Ukiniuliza sasa hivi kuhusu Dodoma nilokuwa nao mimi ni tofauti na Dodoma iliyokuwa sasa hivi, karibu takriban misimu zaidi ya minne au mitano, lakini napoifuatilizia Dodoma ya msimu uliopita na ya mwaka huu nadhani ni nzuri na ina mwendelezo mzuri, kwa sababu wachezaji wengi bado wako ndani ya ile timu na mwalimu ni yule yule bado yupo. Kwa hiyo nina imani watafanya vizuri na wanaweza wakaja tofauti na walivyocheza mechi zile za away. Kwa hiyo chochote kitakachotokea sisi tunaweza tukabiliana nacho kulingana na game situation itakayokuwepo.
Sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna morali nzuri kwa sababu tunaelewa umuhimu wa mechi ya leo, kwa sababu wa mechi ya kesho ambayo tunahitaji pointi 3, na kila mtu anajua na kila mchezaji atatimiza majukumu yake kama mechi zilizopita, kwa sababu tunawaheshimu Dodoma, ni timu nzuri. Kwa hiyo nafikiri tunaenda na game plan ya mwalimu ambayo anaitaka na ili kutusaidia tupate pointi 3. Sisi ni wachezaji na tunaelewa tukija kwenye timu tunajua tunahitaji nini, timu inahitaji nini na pia mipango ya mwalimu. Kwa hiyo nafikiri kwetu sisi tunajua tunahitaji pointi 3, timu inahitaji na malengo yako sehemu za kufika. Kwa hiyo tunajua tunachohitaji kufanya zaidi kwenye uwanja ni nini. Kwa hiyo ndio maana unaona kila tunapocheza mechi yetu sisi unaona morali iko juu kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo nje tunajua ambacho tunachoambiwa na mwalimu. Kila anayepata nafasi sisi kwetu tunakuwa ni wale wale. Anayecheza yule ni sawa nimecheza mimi. Kwa sababu ukisema usiwe na nani kwa sababu mwenzio anacheza alafu wewe nje huko tofauti, kitu ambacho hakiwezekani. Na ndio maana timu yetu inakuwa na morali kwa sababu wachezaji wote tunaelewa ni kitu kimoja, tuna malengo ya timu na malengo ya klabu.